Sasa hii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma, MP wa Homa Bay, wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku.
Karibu kwenye People News Kenya. Linda Mwananchi wanatarajiwa kufika Homa Bay tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2026, ni Jumapili ijayo. Hebu tuende polepole mtazamaji. Tunazungumzia kwa hii kanda, tunazungumzia vile ambavyo Linda Mwananchi wameweza kutishiwa na viongozi wa Homa Bay akiwepo Gladys Wanga, akiwepo gavana wa Migori Ochilo na MP Kaluma na MCA mmoja wa kutoka huko Homa Bay anaitwa Ogindo. Then tutazungumzia vile wananchi wameweza kuwakaribisha na wametokea kwa shangwe na nderemo, wanasema one term, one term, one term. Alafu tutamalizia na vile Babu Owino ameweza kutoa onyo kuhusu wanaopangia Linda Mwananchi mabaya. Tafadhali weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video, weza kusubscribe kwa hii video tafadhali, click notification bell then click all. Once tunaweka video zetu utaweza kuzipata. Then kitu kingine cha muhimu tafadhali weza kuclick like. Kuna hiyo alama inakaa ya kidole hapo chini, click like, then follow, comment and share. Asante. Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, Osotsi na wengine kutoka upande mbalimbali wa Kenya wameweza kuannounce that date 16 mwezi wa 8 2026 wataweza kukuwa na mkutano wa kuweza kuongelesha wananchi. Halafu kuna wananchi ama watu wa kijiji kutoka upande wa Western wameweza kutoa onyo kwa sababu kumesemekana ukipatikana na t-shirt ya Linda Mwananchi huko utaweza kupigwa na t-shirt iweze kuraruliwa. Hii maneno imeweza kutoka kwa viongozi wengine kutoka upande wa Western, wanasema kuna kiongozi mmoja kutoka upande wa Homa Bay ameweza kuannounce akasema yeyote atapatikana na t-shirt ya Linda Mwananchi hapo Homa Bay ataweza kupigwa na t-shirt yenyewe itaweza kuraruliwa. Hebu tusikize hao viongozi kabla tuendelee sana.
An elected leader saying that if he sees you with a t-shirt of Linda Mwananchi, will deal with you and destroy that t-shirt and deal with you properly. That person belongs to the jail. If they are serious on security, that person who said belongs to the jail. And also in Nyanza, the Luhyas and the Luos have coexisted for so long. The Subas are part of us. The Luos have married the Luhyas. Our sons and daughters are there. In this part of the country, the Luos are married here. We are coexisting. We don't want the governor of Homa Bay to use the 16th of this month to spoil the marriages of people in this country. I'm trying to say coexisting together. People are married. Because if Edwin Sifuna goes to Homa Bay and you stone him, what do you want to believe the people who come from Homa Bay and are doing business in Bungoma and Kitale? What do you expect? We want to coexist like you have been coexisting before. And we are coming for that rally on 16th without fail.
Wakati William Ruto alikuwa anaomba kura 2022, na ndio wakati ambapo kulikuwa na Mjaluo alikuwa anataka kiti cha president ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga. Hatukuwahi ona Ruto akiwa amepigwa na mawe, akiwa ameraruliwa nguo zake, uniform za UDA. Lakini sasa ndio wakati ambao hakuna Mjaluo hata mmoja anakaribia kiti cha president, lakini sasa ndivyo tunaona wanaweza kupigana. What is this big ambayo au viongozi wa Homa Bay akina Gladys Wanga na wengine tunaambiwa akina MP Kaluma, they are organizing Linda Mwananchi akina Babu Owino, Mjaluo mwenzao, watoto wao wenyewe wanadai wapigwe. Hii ni upumbavu wa namna gani? Hao watu Sioni mambo zao zikienda sawa. Tumeweza kuona vijana na watu wa Homa Bay wameweza kujitokeza, wakaweza pia kukaribisha akina Babu Owino wakishout one term, akina Edwin Sifuna wanasema one term, Osotsi one term, kwa furaha na shangwe wakisema ya kwamba wanawakaribisha Homa Bay waweze kuhutubia wananchi.
Linda Mwananchi, Homa Bay twaja, umekaribisha watu one term, Orengo Nyatien, Babu Owino, Sifuna, Osotsi, Karoli, Onyonka, Homa Bay oye! Homa Bay oye!
Baada ya hizo vuguvugu zote, Babu Owino ameweza kutembelea mtambo mmoja wa redio, Radio Jambo nafikiria, ama ni Radio Maisha ile inakuanga na akina Gindi. Ameweza kusema hivi, ameweza kupasua mbarika na ameweza kueleza maafisa wa polisi na wale wote wanaopanga hizo vuguvugu na vurugu, na ameweza kuwaonya akawaambia hivi: tafadhali, sababu mnapanga umwagikaji wa damu wa watu wenu wenyewe wenye wanapiga kura ndio mnataka uuliwe, na waomba tafadhali hiyo tabia muwache, na kama polisi hawataweza kuzuia hii kitu, kutakuwa na umwagikaji wa damu. So Babu Owino ameweza kusema hizi ni fitina ambazo zinazotolewa na kina Gladys Wanga, MP Kaluma, MCA anaitwa Gindi, ni Gindi ama ni Ogindi, na gavana wa Migori ambaye ni Ochiri. Najua hizi majina wakati mwingine kuzitamka ni ngumu, inalingana na mahali umetoka, lakini hizi majina nasikianga zikiwa ngumu wakati mwingine. So Babu Owino amesema hivi, yeyote mwenye anatarajiwa kwenda katika huo mkutano aende kwa usalama na aende asikue goons, sababu ukikuwa goons hapo, kulingana na vile ameweza kuongea, utashughulikiwa. Sababu tumeona Gidi ameweza kumuuliza, kwa nyinyi wenyewe mmepanga aje na mmeamua aje kwa wenye wataweza ingia hapo kama goons? Babu Owino hata kama amejibu akasema hii mambo wameweka katika mikono ya polisi, nataka kukuona wewe goon unayenitazama, kama wewe ni goon unanitazama hapa, siyasema wote wananitazama ni goon, wale ni goons na wamelipwa na wananitazama sasa hivi. Tafadhali usiende kwa huo mkutano kuleta vurugu, sababu you may end up with death.
Pia inanileta kwa rally ya Homa Bay. Sasa hii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homa Bay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku, na hiyo mkutano wanafanya wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu. Wacha nikuulize Gidi, tukienda Homa Bay tunaenda kuongelesha watu wa Homa Bay ambayo governor ni governor wa kila mtu, si ni kweli? Kaluma ni MP wa Homa Bay Town, ni MP wa kila mtu, wale ambao walimchagua na wale ambao hawakuwachagua. Kama wewe ni leader pale, sisi hatuendi kubeba Homa Bay kwa mgongo wetu, tunarudi nayo Nairobi. Tunaongelesha watu wa Homa Bay, tunawacha Homa Bay hapo, tukirudi huko. Ruto alipokuwa akikampaign 2022 alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homa Bay, hakufukuzwa, alienda akaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa nataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana unaweka goons waue tu watu wako ambao ni voters wako tena wa Homa Bay? Na nakuambia wao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homa Bay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahi, mimi nataka serikali, Inspector General of Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homa Bay County, kwa sababu hawa watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homa Bay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano.
Yenye nafaa tu land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip. Sasa boss Gidi,
Unapigania mwanasiasa na hakuna mahali atakupeleka, na ukikufa hata MB atafika kwa hiyo mazishi yako. So hata kama utapewa pesa, fanya kama watu wa mlima. Watu wa mlima sahii wamelipwa kupiga wanasiasa wao wenyewe, wananchi wao wenyewe, wamepewa pesa, wameweka kwa mfuko na wameenda. Wamengoja vurugu haijatokea. This is how we expect even in Homa Bay. So huyu Gladys Wanga, chunga sana, wewe ni gavana na sioni ukirudi. Au wote they are behind President William Ruto na mko hapo, sioni mkirudi, sababu mwenye alikuwa anawasaidia ni Baba Raila Amolo Odinga na sasa hivi hayupo, na Mungu amweke mahali pema peponi. Nikuulize, Linda Mwananchi, sababu naona kunao viongozi ambao hawatakii mema kufika huko. Huo mkutano wairishe ama bado waendelee kwenda tarehe 16? Maoni yako unaona aje? Waweze kuahirisha mkutano? Hii mkutano ya Linda Mwananchi itakuwa na vita ama wataweza kumaintain security na kila mtu atakuwa safe? Ni asante kwa kuweza kuwa na sisi mpaka mwisho wa hii video. Weza kulike, weza kusubscribe, follow and share. Asante.